Maana kutokuzika kwa sababu ilionekana ameumia, unaona bwana, pasipo kuelewa, unaona, kwa sababu huwezi ukachukua mtu alikuwa mzima hapo ukazike mtu ana jeraha, unaona. Sasa ndio hapo tulikuwa tunatafuta ile suluhu ya kujua huyu bwana kwa nini ameumia, na kama alishikwa mzima kwa nini aumie, na tuwezi kuzika sisi, mimi nikiwa kama mimi mzazi sasa mimi siwezi nikazika, unaona, mpaka nielewe huyu aliumia vipi, unaona. Ndio sababu ya kuzuia. Na hiyo mizunguko mpaka nani tumefanya mzunguko ule kwa sababu ya zile process ya kushinda kutusaidia waliyekuwa wamemkamata na kutupa nini uwazi information kwa bwana ni hivi na hivi na hivi. Sasa ikawa kama vile labda walikuwa hawana ushahidi maalum na nini, na sisi kwa kweli tuliamua kukaa.
Kasema sisi hata hatujui kosa, maanake sisi tulikuja kuamshwa tu kwamba tukasaidia nini ulinzi, twende doria, lakini ni matokeo ndio tumeletwa huku, hata hatujui sababu ni nini. Unaona, wamekaa pale hivyo.
Kituo gani cha polisi walichokuwa?
Kituo cha polisi cha Magu, kile kikubwa wilaya ya Magu. Kukaa humo hivyo, watoto wakala wakaeleza, ndio wakakuta sasa kwamba hivi ila Masudi kuna kesi nyingine aliyoipata, bomba koki ya bomba amevunja koki ya bomba, ila sasa kwa bahati mbaya ile koki ilikuwa kama vile imeanza kukatika, ilikuwa imebaki kidogo.
Bomba la wapi?
Bomba la hapo hapo kituoni. Kuna askari mmoja wa kike, baada ya kufika pale akaanza kumgombeza, wewe unajifanya nini? Unajifanya jambazi sana wewe, unatuvunjia bomba letu, eh? Ngoja nikutafutie wanaume wenzio. Kweli yule askari walivyodai, alileta maaskari watu wanne, wakaanza kumsurubu huko sasa. Wakachukua bunduki zao wakaanza kumchoma choma na singe hizo mpaka mtoto akawa amevunjwa mguu mmoja, umevunjwa sehemu mbili, chini ya goti na juu ya goti, mmoja ukawa umevunjwa sehemu moja na sehemu ya sikio mtoto akawa amechomwa na hiyo sime. Nikawa nimekuja ile nafika hapa namkuta mama analia. Nikamwambia sasa yako wapi? Si niwaambia kwamba mwanangu amekufa. Eh? Kufa hivyo mwanangu ndio tukapata sasa taarifa kwamba mtoto amefanyaje? Amekufa.
Tuhoji, wamemaliza kutuhoji, tukauliza kuhusu Masudi, hawakutuambia. Tukawa tumetoka. Tumetoka huko nje, tukasema Masudi hayupo, hayupo tena, amefariki.
Na kilichomuua ni nini?
Hicho hatujui, maana alikuwa mzima, na kipindi wanatuamsha wote tulikuwa wazima, na kipindi wanamuita kwenda kumpeleza alikuwa mzima, alikuwa hana jeraha lolote. Kipindi tupo selo, Masudi akawa analia huku akisema mama nakufa, mama nakufa. Hatukujua sasa walikuwa wanampigia nini. Baadaye tukawa tumechungulia kuchungulia lile gari la kituo likawa limesogea kwenye ofisi ya mpelelezi, likawa limemchukua Masudi. Tukaangalia kwenye gari la kituo, mguu tu unaning'inia upo chini.